Ndugu washiriki, tangu sheria ya madini ya mwaka 2010 ilipofanyiwa marekebisho mwaka 2017, tumeendelea kuona sekta hii ikiendelea kukua kwa kasi na kuendelea kutoa mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu. Zaidi ya shilingi bilioni 96.6 za Kitanzania zimetumika katika kutekeleza miradi mbalimbali ya CSR kutoka katika hizi kampuni na wachimbaji wa madini nchini. Tumeona maendeleo makubwa yakifanyika katika jamii inayozunguka migodi, lakini pia tumeona mafanikio makubwa katika miradi iliyotekelezwa ndani ya halmashauri ya maeneo husika. Kwa hiyo tunazidi kuwapongeza. Kampuni zinaendelea kuhamasishwa kuongeza kiasi wanachotenga kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika jamii inayozunguka miradi ya madini kupitia mpango huu wa CSR. Kwa hiyo nilikuwa naelekeza kwamba hizi kanuni tuliwaita ili tuweze kuja kufanyia yale marekebisho, maana tangu zilipowekwa kwa mujibu wa sheria ya madini ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2017, tumeona mafanikio na kampuni zimekuwa zikiwajibika kwa jamii kwa utaratibu waliojiwekea wenyewe kabla ya hizi kanuni kuwepo. Na niwapongeze sana kwa sababu nimeona ushiriki wao kwenye huu mkutano ni mkubwa sana, na tunatambua ni kwa jinsi gani kabla hata ya hizi kanuni kuwepo wamekuwa mfano mwema katika kuonyesha kwamba wanazijali zile jamii zinazozunguka migodi, na kutokana na yale waliokuwa wakiyafanya na mafanikio yake pamoja na changamoto tulizoziona na namna bora ya kutekeleza haya, ndio iliyotupelekea sisi wizara kuja na kanuni hizi. Kwa hiyo muungane nami kuwapongeza wenye migodi wote walioshiriki hapa na kuwapongeza kwa jinsi ambavyo mchango wao umeendelea kuleta mafanikio makubwa katika kuboresha maisha ya Watanzania walioko katika maeneo wanapofanya uchimbaji. Hongereni sana.